Wazee wanasema kwamba glasi ya pombe imeua watu wengi sana kuliko mto mkubwa wenye mamba wakali. Hii ni kweli, tumeona ndugu wengi wanajiumiza kwa ulevi. Wakati mwingine hawali chakula, wanakunywa tu, wanapata faraja kutoka kwenye pombe, ulevi, yani muda wote amelewa. Wapo wasomi wakubwa, wamesoma vizuri, wanaaminika, lakini inafika mahali hawaaminiki tena kwa sababu kila kitu kwa ulevi. Yaani faraja kubwa ni ulevi. Wanajiua, wengine figo zimefeli, wameugua, wengine wamekufa, wengine wamebaki wajane, watoto wamesomeshwa na wazazi wao, wameishia kwenye ulevi. Haaminiki, huwezi kumkabidhi kitu ashike, kwa sababu akikaa dakika 2 ulevi, ameisha. Ukweli glasi hii imeua watu wengi sana. Kuna ambao walikuwa ni washika mkate wa familia, unasema Uingereza breadwinner. Hawa wamekufa kwa sababu ya ulevi. Yaani vijana wadogo wameisha kwa sababu ya ulevi. Ndugu zangu, wazee wanasema pia hakuna kitu chochote chema kinachoweza kutoka kwenye ulevi kikaleta baraka. Hakuna. Sana sana tu ni majuto, kujiumiza, watoto hawana chakula, familia haina kitu, ulevi, ukiambiwa fanya hivi, kwanza kutokuaminika. Yote haya yanatokana na glasi ya pombe. Sikuambii uache, pengine unaweza usiache. Mimi nakwambia punguza, kunywa kidogo kwa afya. Ukiweza kuacha ni heri sana, utaona mambo mengi sana, mpaka mengine ambayo utashangaa, kumbe pombe ilikuwa inakumalizia hela kiasi gani, au ilikuwa inakutesa kiasi gani. Lakini tambua tu ukweli usiopingika, glasi ya pombe inaua watu wengi kuliko mto mkubwa wenye mamba. Huo ni ukweli. Hata kama ukichukia wewe chukia, lakini basi pole, ni ukweli. Kula kwanza kabla hujanywa, na ukinywa kunywa kidogo, jua mwisho wako, fahamu mwisho wako ni wapi. Ukijua ukinywa mbili Kiingereza kinapanda, bora unywe glass kidogo, au ukinywa moja unachanganyikiwa, bora kuacha. Ni kwa wachache hii hekima. Mungu akusaidie, Mungu atusaidie wote. Siku njema nakutakia.